Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu. Wanaoendesha maisha yetu sio wale wa Dodoma. Wanaoendesha maisha yetu ni hawa wanaopigana. Wa Dodoma wanafuata oda ya hawa wanaopigana. We elewa hicho, usije ukapoteza muda kugombana na watu wa Dodoma. Wanaopigana wakimaliza kupigana, sisi tutaambia watu wa Dodoma tunataka hivi, kwa sababu wale wanaowafanyia oda wako hivi. Period. Ndugu zangu, huwa na msemo wangu, wenye akili kubwa ndo wanaoweza kuwa wananielewa. Huwa nasemaga kwenye hii vita ya Iran na Marekani haijaisha mpaka iishe. Yaani kwa kinachoendelea, wanaonifuatilia wanajua. Napendaga wale watu wanaoniambia bana, uko mbele ya muda. Nashukuru, na sio kwamba huwa natabiri. Pia kuna watu wanaonifundisha au walinifundisha ukweli wa hii dunia. Sitaki kujiona kwamba najua sana wakati nilielekezwa kwamba dunia iko hivi. Yaani hata rais akiongea najua hapa rais kaongea yeye au rais katumwa kuongea. Nimeshafundishwa. Ndio maana huwezi kunikuta nakuwa kwenye hizo movement zenu, kwa sababu najua kama Mandela aliuza Afrika Kusini miaka hiyo, angalia Waafrika Kusini wanavyoteseka. Unanichotaje mimi akili nianze kugombana na watu wa bungeni au serikali yangu? Kuna vitu vya kurekebisha, tukivirekebisha hatuwezi kugombana. Haijaisha mpaka iishe, na nimeshasema mara nyingi. Kwa sababu gani? Kihistoria hakuna superpower aliyekubali kushindwa kwa kusaini makaratasi. Wanachokifanya superpower, wanavyosaini makaratasi kwa mdogo aliyewashinda, yani mdogo ni tafsiri yao kwamba superpower wanavyosema bana, umeshinda wewe. Kwa mfano Iran walivyokwenda na Marekani kusainiana walichokusainiana pale, manake Marekani anasema nimekubali umenishinda, lakini tafsiri yake ni kwamba Marekani ana buy time, anavuta muda kurudi kuendelea kupigana. Minsk 1, Minsk 2, lazima niwafundishe kwa mapana, sitaki kuongea tu. Minsk 1, Minsk 2, wa Ulaya walisemaje? Tulikuwa tunavuta muda tuitengeneze Ukraine ipigane na Urusi. Turudi kwenye ugomvi unaoendelea. MOU, hati ya maelewano, ni makaratasi yaliyosainiwa na Marekani kuendelea ili kumpa muda Marekani kumsoma Irani ni nani, kwa sababu walivyokuja Marekani alivyokuja aliletwa na Israel. Kwa hiyo ameshajua kabisa Israel alikosea, huyu mtu huwezi kumshinda kwa staili hii. Kwa hiyo tayari Marekani ameshajifunza kwamba Irani huwezi kumshinda kwa vita tu. Hiyo haiwezekani. Kwa nini? Kuingia kijeshi haiwezekani kwa sababu ya makombora alionayo, alafu ana silaha mpya kali kabisa inaitwa Hormuz. Sasa watu wanataka tafsiri ya kilichotokea mpaka sasa ni kipi? Tuna taarifa ya Trump, tuna taarifa ya makamu wake wa rais. Ni kauli mbili ambazo ziko kimtego sana, na pia tuna taarifa ya kutoka Iran kwenyewe. Cha kwanza, picha linaanza sijana, niliripoti ile meli iliyopigwa na wa Iran iliyokuwa inapita Hormuz. Baada ya ile meli kupigwa, Trump aliulizwa, sitaki nikusome, sijui nikusomee alichokisema kwa sababu anachokiongea ndicho alichokiandika. Alichokisema ni kwamba kuna meli imepita. Ngoja nikusomee kwenye mtandao wake wa kijamii, alafu pia nitakuchezeshea kwa sababu kwenye video ameongea maneno mengi kidogo nimeyapenda. Ngoja nikusomee alichokipost, alafu nitakuchezeshea alichokiongea. The Islamic Republic of Iran shot at least 4 one-way attack drones at ships traversing the Strait of Hormuz. One of the drones solidly hit the upper deck of a large and very expensive cargo carrying ship. Damage was done, but the ship was able to proceed on its way. We knocked down 3 other drones. Obviously, this is a foolish violation of our ceasefire agreement. President Donald J. Trump. Trump anadai Wairani walituma droni 4. Moja ndio ipiga meli, mbili walizidondosha wao. Mtu anayefuatilia huu ugomvi vizuri angeniuliza swali. Kwenye MOU kipengele cha kwanza walielewanaje? Kusimamisha vita maeneo yote. Sihitaji kukisoma hichi kile kipengele, ni kirefu, lakini we elewa, walielewana kwamba kwa kusaini, unaona Wairani walivyo na akili, kwa kusaini hii MOU kipengele cha kwanza tu tunasimamisha vita pande zote. Kilichokuwa kinakwamisha kusainiana ile MOU kwa mara ya kwanza ilikuwa ni vita ya Lebanon.
Ikabidi Israeli kwa unafiki aseme nitasimamisha mapigano lakini sitoki. Ndiyo wakaenda Uswisi kuelewana. Sawa? Kwa hiyo mtu ataniuliza kama Iran ndo wa kwanza kushambulia meli Hormuz wakati walielewana kusimamisha vita, basi Iran ni mchokozi kwa akili ya mtu mmoja ambaye hajui mambo yanavyoendeshwa. Kuna kipengele cha 4 kwenye ile MOU kinachodai hivi: kwa kusaini ile MOU Marekani ataondoa ule mzingiro wake. Acha nisome kipengele cha 4 alafu kitakupa picha zaidi kwamba mchokozi hapa ni nani. Kipengele cha 4 cha MOU hichi. Immediately upon the signing of this MOU, the United States of America will begin the removal of its naval blockade and any disturbance or impediments against the Islamic Republic of Iran, and it will fully end the naval blockade within 30 days. During this period, the traffic of vessels will be in proportion to the numbers of pre-war traffic being resorted by the Islamic Republic of Iran. United States of America undertakes the removal its forces from the proximity of the Islamic Republic of Iran within 30 days after the final deal. Hichi kipengele nakumbuka nilikisoma mara mbili mbili kwa sababu kuna sentensi zilikuwa sizielewi vizuri, hasa sentensi ya mwisho kwamba je, Marekani ataondoka Mashariki ya Kati? Baada ya kusaini MOU, Marekani inabidi aondoe mzingiro wake, meli zianze kupita kawaida. Lakini meli zitakuwa zinapita kwa masharti ya Irani. MOU imeshasainiwa, Wamarekani hawajatoa mzingiro wao. Haijaisha mpaka iishi. Kivipi? Mtu ataniuliza kivipi tena hawajatoka? Hakuna mkubwa anayekubali kirahisi rahisi wewe. Kinachofanyika ni hichi. Mkubwa anajaribu kuusoma mchezo upya ili arudi kwenye vita. Kivipi? Wameshaelewana kabisa na Iran huko kwenye vyumba vyao kwamba Hormuz ni ya Iran na meli zitapita bure kwa siku 60, miezi miwili, baadaye utatengenezwa utaratibu wa malipo. Video yangu ya mwisho nimekuchezea mpaka zile wanaongea sijui Kiarabu, kiwapi, kukupa ushahidi kwamba Hormuz haiwezi kurudi kama zamani kwa sababu ndio silaha ya Wairani. Yaani Hormuz haiwezi kuwa bure kiivo tena wakati Irani ameshajua hii ndio silaha yake. Hivi kwa nini watu wanaiogopa Marekani? Unafikiri watu wanaiogopa Marekani kwa sababu ya mabomu yake na manyuklia yake? Hata kidogo. Watu wanaiogopa Marekani kwa sababu ya njaa. Pesa ya Marekani ina uwezo wa kuua uchumi wako. Marehemu Robert Mugabe mtamcheka? Hapana, ni mfumo wa dunia kwamba mmoja anaimiliki dunia nzima, akiamua kukunyima chakula na kunyima. Sawa, watu hawaiogopi Marekani kwa sababu ya mabomu ya nyuklia. Ni bora ufe kwa nyuklia kuliko ufe kwa njaa. Kwa hiyo kama silaha ya Marekani ni dola, na Trump ameshawahi kutuambia, nimeshawachezea hiyo video, silaha ya Urusi ni ipi? Kwamba huna maisha, huwezi kupika makaratasi yanaitwa pesa ukala, lazima uchukue makaratasi yanaitwa pesa umpelekee Mrusi akupe chakula na gesi. Silaha ya Irani ni ipi? Ni Hormuz. Hivyo vyakula vyenu vinapita Hormuz. Tumeshafika hapo, haijaisha mpaka iishe. Sasa tatizo ni yani ni aibu kwa mtego ambao Marekani amenasa, ni aibu. Yaani wa Marekani hii kitu haingii akilini, na Trump anachekwa sio na Democrat na Republican wenzake. Yaani wanachama wa chama cha Trump wanamcheka kwa alichokisaini. Kama wanachama wa chama cha Trump wanamcheka kwa alichokisaini, wewe unafikiri Trump anapanga nini kama sio kujaribu? Nimesha ripoti mara nyingi kwamba wanachokifanya wa Marekani pale walipo ni kujaribu kuifungua Hormuz wao kama wao. Kwa hiyo baada ya Iran kuipiga imeli iliyokuwa inapita kwa kuruhusiwa na Marekani, mchezo ulikuwa hivi: Hormuz, Wamarekani wanataka watengeneze njia yao kwamba kama mpaka hivi wanaopita kwa Iran wapite, na sisi tuna upande wetu wa Marekani, pita huko kwa Marekani. Sijui umenielewa? Kale kipande ni kadogo sana. Sasa Wamarekani wanataka wamege eneo lao. Wewe ungekuwa Iran ungekubali, wakati ile ndio silaha yako? Iran ametoa taarifa hivi: ukitaka kupita Hormuz kwa kigezo kwamba umeruhusiwa na Marekani, huwezi kupita. Unahatarisha usalama wa chombo chako. Unataka kupita Hormuz, wasiliana na Iran. Kwa hiyo ile meli ilivyokuwa inapita kwa sababu imeruhusiwa na Marekani ikashambuliwa. Wamarekani wamefanyaje?
Wameshambulia sehemu hiyo hiyo ya pwani kwa kupiga radar installation and surveillance, mfumo wa ulinzi au mfumo wa anga, mfumo wa makombora wa sehemu husika. Kitu gani unakitengeneza katika akili yako? Mara nyingi Marekani anatumia nguvu kubwa sana kuharibu mfumo wa mawasiliano wa Hormuz. Nimesha ripoti mpaka nashindwa hata ni ripoti nini tena. Marekani anapenda kupiga hii sehemu ili kuua, yaani ni sawa sana kumtoboa macho Iran sehemu ya Hormuz. Nitumie hiyo lugha ya kipicha utanielewa kwamba shughuli zinazoendelea Hormuz Iran hatakiwi kujua, anayetakiwa kujua ni Marekani. Inakuingia akilini kama ingekuwa ni Iran. Kwa hiyo imepigwa Hormuz hapo hapo na Wamarekani kama kulipiza alichokifanya Iran kwa kupiga nani? Kupiga ile meli. Kwa hiyo picha inatakiwa uipate ni kwamba Marekani anataka ajikatie kipande chake cha Hormuz, kitu ambacho ni ngumu kwa Wairan. Anataka wewe ungekuwa umevaa viatu vya Iran ungekubaliana na wewe ujinga, wakati hiyo ndio silaha yako kuu. Iran ana silaha mbili kwenye hii vita: store ya makombora yasiyoisha, drone zisizoisha na Hormuz. Makombora na drone ni kuwapiga hawa chawa wanao muhifadhi Marekani. Hormuz ni kunyonga uchumi wa Marekani. Sijui unaelewa kazi ya Hormuz, kwa sababu unavyo unyonga uchumi wa dunia moja kwa moja, wa kwanza kuathirika ni Marekani, kwa sababu uchumi wa Marekani wa kidalali dalali, kikamari kamari. Makombora ni ya kupiga hawa chawa. Chawa lazima wapigwe. Bahrain wamepigwa vizuri, kwa sababu yeye ndiko mashambulizi yametengenezewa kwa mujibu wa taarifa za Iran. Ndio maana Bahrain ndo amepigwa kwenye kulipiza hichi kilichofanyika. Tunarudi pale pale kwenye kauli yangu maarufu, haijaisha mpaka iishi, kwa sababu sifa ya superpower hupotea kiuchumi au kupigwa kijeshi. Mfano mzuri ni Ujerumani alishindwa kijeshi kwenye vita ya pili ndo akakubali. Uingereza ameporomoka kiuchumi akakubali, hawezi kuitawala dunia. Hiyo ndio mifano ya hivi karibuni ya kukupa picha ni namna gani superpower hupotea kwenye kuitawala dunia. Superpower hashindwi kwa kusaini makaratasi anaitwa sijui MOU sijui nini, hakuna kitu kama hicho. Makaratasi kama hayo Ujerumani aliyasaini kwenye baada ya kupoteza vita ya kwanza. Baada ya miaka 20 alirudi akakiwasha tena, ndo akammalizia mbali. Kwa hiyo inakupa picha superpower hapotei kwa kusaini makaratasi. Sasa baada ya shambulio la kwanza Trump alisemaje? Trump sasa hivi anacheza kama sungura. Kivipi? Trump alihojiwa akaulizwa tunafanyaje kwa hiyo baada ya Wairani kupiga email. Hakusema tunakwenda kulipiza. Alitumia neno we will see, we will find out. Tutaangalia tutafanyaje, tutaangalia tutafanyaje.
I don't like the fact that they took a shot yesterday, actually four, we knocked down three, at a ship. Not an allied ship, but a ship, a very expensive ship. And it was fine, but it took a little beating. They shouldn't be doing that.
Will the U.S.
Exactly.
respond? What is your message to Iran after all of this?
Will I respond? You're going to find out.
Sir, why do you think they did that if the talks, you've said repeatedly they're going well? What do you think the motivation is for Iran in attacking a ship?
They're a little bit different. That's why I think of it, 47 years, no president did what we're doing. So you just asked a question, you'll find out.
Umeona, hakutaka kutoa kauli ya kibabe kwamba tutakwenda kulipiza sijui nini. Tafsiri yake nini? Sasa hivi Trump anajaribu kucheza kama sungura. Hakuambia na kushambulia kwa sababu imeshajulikana, yani mtumbili moja, yani wakiachwa mtumbili, yani Marekani na Iran. Marekani anapotezwa wewe. Kwa sababu jeshi la Marekani limetengenezwa katika mfumo wa knockout. Marekani haijatengenezwa kupigana vita ya muda mrefu. Hawana huo uchumi. Uchumi wa Marekani uchumi wa kidalali, wa kikamari kamari. Sio uchumi wa unavuna shambani unapika unakula. Lazima ukacheze kamari ndio upate hela kula. Ndivyo uchumi wa Marekani unavyoendeshwa. Mimi na marafiki wengi wacheza kamari sana. Mnaweza ukakutana naye asubuhi ana 200,000, jioni anakuomba 2,000 ya kula ugali na marafiki yao. Yes, ana 200,000 asubuhi, jioni anakuomba 2,000 ya kula ugali. Kwa hiyo uchumi wa Marekani hutengeneza hiyo picha. Sasa JD Vance alitoa kauli gani? JD Vance hajaenda hash. Unajua JD Vance ameshakabidhiwa ugomvi. Lakini at the same time bado kamanda mkuu Au amiri jeshi mkuu wa nchi bado ni Trump. Kwa hiyo linapotokea swala la maamrisho ya kijeshi bado Trump ndo anatoa ruhusa. Lakini linapokuja swala la diplomacy, JD Vance. JD Vance kazi anayo. Kwa JD Vance alitoa kauli hii: Iran signed a ceasefire agreement. We've honored it. If they have disagreements about how the MOU is being applied, they can pick up the phone, but violence will be met with violence. JD Vance anamaanisha hivi, Wairani wamesaini hati ya makubaliano, sisi tunaiheshimu. Kama wanaona kuna mambo hayaendi vizuri, inabidi watupigie simu na sio wanaamua kutumia nguvu. Kama wanatumia nguvu na sisi tutatumia nguvu. Ndio tafsiri ya JD Vance. Sasa JD Vance hapa ameongea kisiasa. Siku zote siasa ni mfumo wa kumuumiza asiye na nguvu. Yaani inaandikwa sheria ambayo yani kama hapa kwetu, yani umaskini tunaujua kwamba ukoje, kwamba wewe uruhusi kufanya hichi tutakufanyia sisi. Kwa hiyo unaendelea kuteseka, wale waliokuamuria kwamba watakufanyia mpaka siku anaamua. Hiyo ndio siasa. So tuje kwenye huu muktadha. Wamarekani wamejikatia kipande chao ndani ya Hormuz. Alafu wakasema sisi tutapita hapa, Wamarekani wote wanaomsikiliza Marekani watapita huku. Alafu wanaomsikiliza Iran watapita kule. Wewe kama Iran ungetumia method ipi kusimamisha hiyo kitu? Kwa sababu wanaotoa hizo order ni military people. Kwa hiyo inabidi wewe ujibu kimilitary. Hormuz wa Marekani bado wapo, hawajaondoka. Ujue hicho kitu. Blockade ipo. Haijaondoka totally. Walipewa muda wa siku 30. Kwa hiyo watu, manake wale wanaojikatia kipande chao pale Hormuz wako pale kwamba Marekani tutapita huku na timu yetu, wale wanaoiti Iran wapite kule. Inabidi waambie tulisema, tulielewanaje babu, kwamba Hormuz itakuwa chini yangu kwa siku 60 bure. Baada ya hapo tutatengeneza utaratibu mimi na Oman. Vipi? Sisi tumeshaamua sasa. Marekani na timu yake wanapita huku, wale wanaomsikiliza Iran wapite kule walipe hela. Inabidi uonyeshe ile nguvu yako. Kwa hiyo JD Vance kauli yake ni ya kisiasa. Politics ni mfumo wa kwa, yani siasa ni mechanism ya kumuumiza anaye kwamba anayeonekana hana nguvu. Kwa hiyo you need to manifest your power. Lazima uonyeshe nguvu yako kwamba hey, nimesema Hormuz ni yangu, hamtaki, boom. Ndicho kilichofanyika. Wairani nao wametoa kauli gani? Nikupe. Kutoka kwa kamati ya ulinzi, Iran National Security Committee, Ibrahim Aziz ametoa ujumbe huu hapa. The USA attacked Iran in the middle of negotiations once again. The failed US president has shown his no commitment to the principle of negotiation or a ceasefire. This reckless violation of the ceasefire will, as always, lead to retreat and regret on their part. The blame game does not work anymore. Ibrahim Azizi anadai hivi, Wamarekani wametushambulia tena katikati ya maelewano kama kawaida yao, manake kwa mara nyingine si kawaida yao hiyo kwamba Iran anapokuwa na mazungumzo na Marekani huwa lazima anashambuliwa, na hii inaonyesha kwamba Wamarekani hawajajitoa kwenye hii ceasefire kikweli kweli, kwenye usitishaji wa vita kikweli kweli. Sasa kama Wamarekani wataendelea hivi watajuta. Huu mchezo wa kulaumiana laumiana doesn't make any sense, haina maana hata kidogo. Kwanza nilichokipenda kwa Ibrahimu Azizi, ametoa mkwara wazi kabisa kwamba wao sio wanyonge. Umeona eh? Kwamba kama hii ngoma itarudi, Marekani atapoteza zaidi, na mnukuu Ibrahimu Azizi. Manake Ibrahimu Azizi haoni haja wao kurudi vitani. Kauli ya Wairani haionyeshi kwamba wao ni wanyonge. Wairani wameshajua kwamba kupigana na Marekani usionyeshe unyonge. The moment umeonyesha unyonge ndivyo unavyompa nguvu Marekani. Lakini Marekani aki-escalate na wewe uka-escalate, kama ulivyoona kwamba wamepiga meli, Wamarekani wamewapiga na wao wamejibu kwa kupiga baharini. Tafsiri yake nini? Kama Marekani ana escalate, Iran ana escalate zaidi. Na wewe ujifanye umevurugwa, Iran inabidi akuonyeshe kwamba amevurugwa zaidi yako wewe. Mimi niseme tu, superpower hushindwa vita kwa sababu kuu mbili. Umshinde vitani, yani uharibu vifaa vyake, uue wanajeshi wake wengi, au afilisike, akose uchumi wa kuendelea na wewe kivita. Hivyo ndivyo unavyoweza kumweka Marekani Kulingana na kinachoendelea. Siwezi kukuambia eti Marekani ameshashindwa. Marekani ni inzi ambaye bado haamini. Anafukuzwa fukuzwaje kirahisi kwenye hichi kidonda kinachoitwa Hormuz. Mpaka afie Hormuz. Haijaisha mpaka iishe. Tuelimike, tusiwe wasomi.